Shirika la ndege la Kenya Airways limetangaza mpango wa kuongeza zaidi ya ndege 50 katika kipindi cha miaka 5 ijayo kama sehemu ya mkakati wa kuimarisha shirika hilo. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Bwana Allan Kilavuka katika mahojiano na shirika la habari la NTV na kuweka wazi kuwa lengo la shirika hilo ni kuimarisha uwezo wake wa uendeshaji kutoka hadhi ya sasa ya subscale hadi kiwango endelevu kitakachowezesha usimamizi mzuri wa gharama za uendeshaji. Hata hivyo, juhudi za kutafuta mwekezaji wa kimkakati kwa sasa zimesitishwa ambapo serikali pamoja na wawekezaji wa shirika hilo wameomba muda zaidi wa kupata mshirika sahihi wa kibiashara. Wakati huu KQ inazingatia kuongeza uwezo wa kuhudumia abiria kwa kuongeza ndege kupitia ukodishaji wa muda mrefu. Katika hatua nyingine, Kenya Airways imeingia makubaliano ya kukodi ndege kutoka kampuni ya Dubai Aerospace Enterprise. Mikataba hii ya ukodishaji wa ndege kwa kawaida huchukua kati ya miaka 8 hadi 12, jambo linalowanufaisha pande zote mbili kwa kuwa uwekezaji huo ni wa muda mrefu. Shirika hilo limeelezea kuwa gharama ya kukodisha kila ndege kwa mwezi inakadiriwa kuwa kati ya dola za Kimarekani 50,000 na 200,000 hadi 400,000. Licha ya mikataba hiyo, Kenya Airways bado inaendelea kufuatilia uwezekano wa kupata mtaji wa ziada ili kuendeleza mkakati wake wa kupanua shirika hilo, huku lengo likiwa ni kuimarisha idadi ya ndege zake na kuboresha nafasi yake katika soko la usafiri wa anga barani Afrika na kimataifa.